Mo Mo yo yo, this is Homeland TV, Homeland TV from pande fulani hivi za A Town ya Arusha, au sio bana? Sasa hiyo sauti uliyoisikia hapo nilofungua nayo inamaanisha kwamba ng'ombe maskini hazai, au sio bana? Na akizaa sijui itakuwaje mamen. Sasa kuna story moja inayomhusu Idris Sultan ambaye juzi kati ametamba sana kwamba ni msanii wa kwanza kutoka Bongo Tanzania ambaye ameshiriki kwenye movie kubwa sana inaitwa SLAY, movie ambayo dili yake ilikuwa kubwa sana, ambayo ilikuwa imechukuliwa na Netflix, and Netflix walikuwa wameisign hiyo movie kwa ajili ya kuipromote kwenye mtandao mkubwa sana wa movie duniani, kama mnavyoelewa unyama wa Netflix, au sio bana? Sasa hiyo movie leo tarehe 30 imeonekana kama imetolewa, yani Netflix wametemana nayo kwamba hawataifanyia tena promotion. Haijulikani sababu ni nini, lakini wameifuta posti zote walizopost kwenye mitandao yao yote mikubwa ya usambazaji wa movie zao, ikiwemo na website yao ya Netflix pamoja na social media zao. Sasa hatujaelewa shida ni nini au kimetokea nini hadi Netflix waamue kuachana na hiyo movie ambayo Idris Sultan ameshafanya interview kadhaa akielezea hiyo movie na manufaa ambayo ameyapata kupitia hiyo movie, na alikuwa ametuondoa kimasomaso wa Bongo kwamba hatuko tena nyuma kwenye sanaa ya movie kwa sababu msanii wetu wa Tanzania alikuwa amewakilisha vema sana kwenye soko la movie duniani. Kama unavyojua Netflix kwa ukubwa ulionao, movie yako ikipita pale au movie uliocheza au movie ulioshiriki, wakishikilia wao kuisambaza, maanake ni kuna asilimia zaidi ya 99.9% ya wewe kuwa msanii mkubwa sana duniani, au sio bana? Hiyo bahati mbaya pia imemkuta Idris Sultan ambaye watu tulishajua kwamba jamaa atakuwa ametoboa. Tunafahamu kama ametoboa, lakini kupitia Netflix tulijua atatoboa zaidi ya pale. Hivyo usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kupata mastori mengi kama haya na mainfo yote ambayo yanaendelea ulimwenguni na Bongo Tanzania. This is Busy on Mission. I'm out.